Wanafunzi wa kike kutoka katika shule za msingi Olympio pamoja na Diamond zilizopo kata ya Upanga wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam wamepokea boksi 100 za taulo za kike zenye thamani ya shilingi milioni 5 ikiwa ni kampeni ya kimkakati wa kukabiliana na hedhi salama kwa wasichana waliopo shuleni. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Hamisi Suleiman.
Asante Mama Samia kwa kutusaidia sisi hapa wanawake. Asante diwani kwa kutuletea pedi nzuri.
Akizungumza muda mfupi baada ya kukabidhiwa taulo hizo za kike ambazo zitawanufaisha wasichana zaidi ya 1000 kutoka kampuni ya HQ Pad Tanzania, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono serikali katika kuhakikisha watoto wa kike wanasoma katika mazingira salama, mkuu wa huduma ya kwanza katika shule ya Diamond Mwalimu Felista Kiwia amesema msaada huo utapunguza changamoto zinazojitokeza kwa wasichana shuleni hapo.
Msaada huu utatusaidia sana kwa mabinti zetu ambao tayari wameshakuwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada mlioutoa, kwa sababu utawasaidia hawa mabinti zetu wanapokuwa shuleni au wanapokuwa katika hiyo hali, wanakuwa na changamoto nyingi kama hawana vifaa. Kwa hiyo tunashukuru sana na kwa niaba ya mwalimu mkuu wangu ambaye ametoka kidogo, naomba nishukuru kwa niaba yake pia, ameufurahia sana zawadi mlioitoa kwa ajili ya shule ya msingi Diamond.
Queen Mchomvu ni mwakilishi kutoka kampuni HQ Pad Tanzania amesema msaada huo ni sehemu ya kuunga mkono serikali katika kuhakikisha wasichana wanasoma katika mazingira salama, huku diwani wa viti maalum kata ya Upanga Beatrice Edward akimpongeza Mheshimiwa Rais katika kuhimiza uboreshaji wa mazingira bora kwa watoto wa kike mashuleni.
Tumekuja kuungana na Mheshimiwa Beatrice Nyamisango kwenye hii programu yake ya kutoa msaada wa pedi kwenye shule, na sisi kama HQ huwa tunaifanya hii mara nyingi sana, mara nyingi mno kutoa msaada wa pads kwenye shule, na sisi kwetu tunajisikia kama fahari kufanya hivyo.
Tunafanya hili kwa kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika jitihada anazozifanya kuhakikisha mtoto anapata elimu bila kupata madhila yoyote kuhusu hedhi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA.